Mwenge wa Uhuru umekamilisha mbio zake jijini Dar es Salaam kwa kutembelea miradi 7 katika wilaya ya Kinondoni yenye thamani ya shilingi bilioni 74.5. Mwanahabari wetu Hamisi Suleiman ameshiriki kwenye mbio za mwenge huo.
Miradi iliyotembelewa na kuzinduliwa na Mwenge huo wa Uhuru ni pamoja na mradi wa usambazaji maji safi na salama wa Mamlaka ya Maji Safi DAWASA wenye thamani ya shilingi bilioni 71, mradi wa ujenzi wa zahanati ya Mabwepande, mradi wa upandaji miti katika gereza la Wazo, uzinduzi wa klabu za wanafunzi na upingaji wa rushwa pamoja na mradi wa lishe. Kiongozi wa mbio za Mwenge 2023 Abdalla Shaib Kaim amesema lengo la mbio za Mwenge ni kuhamasisha miradi ya maendeleo, kuangalia na kukagua thamani ya matumizi za fedha za wananchi katika miradi inayotekelezwa.
Mwenge wa Uhuru kwa vile unaleta matumaini, na kwa namna ambavyo tumepokea maelezo kutoka kwa ndugu zetu hawa, tunaamini procedure zipo vizuri, taratibu zipo vizuri ambazo kimsingi zinaenda kuhakikisha sambamba na uwepo wa miundombinu ya huduma za maji, lakini upatikanaji wa huduma kwa Watanzania wote kwa level yoyote, basi naamini imeimarishwa zaidi, hali ambayo inaenda kusaidia kila Mtanzania aweze kupata huduma hii ya maji safi na salama ambayo kimsingi ndio huduma muhimu sana kwa kila mtu. Baada ya kusema hayo machache, itoshi kusema mbio za Mwenge wa Uhuru zimepongeza kazi kubwa na kazi ni mzuri. Asanteni kwa kunisikiliza ndugu zangu.
Kama mnavyojua, wananchi wa eneo hili na jimbo la Kawe kwa ujumla, tulikuwa na shida kubwa sana ya maji, lakini mradi huu unaotokea Ruvu chini umetekelezwa kwa fedha bilioni 77 na sasa shida ya maji hapa inakwisha kabisa. Habari njema zaidi ni kwamba kulikuwa na usumbufu wa wananchi wanaoishi karibu na tenki, walikuwa wanashindwa kupata maji, lakini wananchi wa mbali wanapata maji.
Aidha, kiongozi huyo wa Mwenge amesisitiza juu ya uwajibikaji kwa watumishi waliopewa dhamana ya kusimamia miradi ya wananchi, kupiga vita rushwa, dawa za kulevya pamoja na mapambano dhidi ya malaria na ukimwi. Mwenge wa Uhuru tayari umetembelea wilaya zote tano za mkoa wa Dar es Salaam, ambapo kesho unaelekea visiwani Zanzibar. Hamisi Suleiman, Channel 10, Dar es Salaam.
Kuyumba.